Hello, this is Elite-forex. Karibu katika session ya leo, na kabla tujaanza session ya leo ni kuomba uweze kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo wa trainings au mafundisho mbalimbali juu ya biashara hii ya Forex. So katika tutorial leo tutajaribu kuchambua soko kwa kuangalia baadhi ya pair na prediction ya soko kwa wiki hii na wiki zijazo. So tutakuwa tunaangalia katika big picture, then katika kila siku tutakuwa tunajaribu kuangalia kwamba kwa kile ambacho tumekipredict au prediction yetu kwa siku kwa siku inakuwa inaendaje, market inakuwa inaenda upande wetu au tunapaswa kusubiri au tayari setup imekamilika tunaweza tukaingia sokoni. So hii ni huduma ya mentorship ambayo inatolewa kwa wale watu ambao wamesoma under us chini ya Elite-forex Academy, na ndio wanakuwa na access ya kupata hizo trainings au hizi analysis za wiki na za siku kwa siku. Kwa kila siku, either ni jioni au asubuhi, tunakuwa tunajaribu kuangalia pair kwamba zile pair ambazo tulifanyia prediction ya wiki nzima au ya wiki mbili au ya mwezi mzima zinakuwa zina behave vipi, zinaelekea upande wetu au bado au zimeenda against us, na kama zimeenda against us, ni kitu gani labda tulisahau kukiangalia au hatukukiangalia katika jinsi ambavyo inapaswa kuangaliwa. Bado tunaendelea kufanya training, so kama unahitaji training usisite kuwasiliana na sisi, especially mimi 0654 54 89 86. So utasoma under us na baada ya hapo utaendelea kufanyiwa mentorship kama hizi, na utakuwa under our mentorship mpaka pale ambapo utahisi kwamba utaweza, yani unaweza kujitegemea, hautegemei tena, yani unaweza kujiendesha wewe mwenyewe. So moja kwa moja naomba tuende kwenye kuzichambua hizi pair, na naomba nianze na DXY. Sawa, nitaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. DXY ukianzia hapa imefanya impulse ambayo ni wave 1, wave 2, wave 3, wave 4 na wave 5. So baada ya huu mzunguko mkubwa wa impulse, market inakuwa inafanya correction. Na kama ukiangalia hapa market ilikuwa na trend kushuka, then baada ya hapa market inatembea katika form ya sideways. So ukiangalia hapa kwa kuna diagonal ya wave 5, 1, 2, 3, 4, 5, na ndio maana nikaindicate kwa hii trend line. Then unajua kwamba baada ya diagonal market inakuwa inarudi kule ilipotokea. Market imeshuka, imetengeneza diagonal, then baada ya diagonal market ikarudi juu. Na ilivyorudi juu ukiangalia vizuri utagundua kwamba imerudi katika form ya ABC ambayo ni hapa A, B, C na then wow, C. Na baada ya kumaliza hiyo ABC, market tena imeshuka katika form ya A, B, C. Sawa. So baada ya hii ABC kukamilika, tunategemea kwamba market itapandisha. Sawa. So kitu ambacho tunapaswa kukiwatch out ni hii. Tunaweka trend line kutuonyesha kwamba muda gani itakuwa tayari kwa kuanza kupandisha. Na ikiwa tayari kuanza kupandisha, ina maana kwamba itavunja hii trend line hapa, na ikivunja hii trend line then itakuwa imetupa entry point. Inawezekana kwamba tayari imeshaanza kuondokea hapa, then imeondoka afu imefanya hii correction. So tunaisubiria hii correction ikikamilika, then tuendelee kupandisha nayo na kuweza kupata entry. So this inaweza ikawa ni 1, 2, 3. Kumbuka katika ABCs ndani yake kunakuwa na impulse. Wave A ni impulse, wave B ni correction, wave C ni impulse. So kama hii inapo inapandisha katika form ya ABC, tunategemea kwamba baada ya hii correction itaanza kunyanyuka. So ikinyanyuka itatupa entry point katika small time frame. Kumbuka hii ni 4 hours time frame. So katika small time frame itatupa entry ya kuingia. Then hii setup inafanana sana na Euro USD, nayo imefanya 1, 2, 3, 4, 5, then ipo katika zone ya correction. Na hii correction inakuwa inatokea hapa tunaita ni combination pattern. Sawa? So ukiangalia hapa market imeshuka katika A, B, C. Naomba ni indicate ili kwamba kuwasaidia wale ambao ni beginner. A, B, C.
Then imepanda pia katika ABC. Mara nyingi setup ya DXY na Euro USD zinakuwaga zinaendaga sawa, sema in an opposite direction. So na hapa napo ni A B C. Sasa huyu amepandisha katika zigzag, alafu ameshuka katika zigzag, then akapandisha katika flat A B C. Then baada ya hii flat anashuka, lakini ameshuka kidogo akafanya hii correction kubwa. Nakumbuka kwamba kwenye entry ya impulse tunaingiaga kuanzia wave 3. So inawezekana hii ni wave 1, wave 2. So tusubirie hii correction, baada ya wave 2 ikivunjwa tutaanza kushuka huku na kuendelea na safari yetu ya kushuka. So kitu ambacho na expect ni hii market ishuke hapa from here, imefanya correction ishuke. Lakini kama itaendelea kupanda, let's say like A B C kwenda juu, then itatuambia pia na tutajua kwamba nini cha kuupdate. So USHF pia ni hivyo hivyo, market imefanya 1 2 3 4 5, then ipo kwenye correction ya combination na yenyewe imepiga A B C A B C, then imepandisha, imefanya hii corrections. So naitegemea kwamba baada ya hii correction kama haitashuka itaenda hivi, itamalizia hapa juu. So kama itaenda hivyo tutaona, au kama ikiendelea, kwa sababu tutajua kwamba inapandisha juu kama ikivunja hii trend line hapa, ndio itakuwa entry point yetu. Kama haitafanikiwa kuivunja, ina maana probably bado itaendelea kukaa chini ya trend line na direction yake itakuwa ni kwenda chini. So USD CAD pia anaonyesha hivyo hivyo, 1 2 3 4 5, then kapanda kashuka. Tunategemea pia naye aende kama wenzake ambavyo watakavyoenda. Kama atashindwa kwenda pia atatuonyesha na tutajua nini cha kufanya katika hilo swala. Sawa. So NZD USD, NZD USD 1 2 3 4 5. Sawa. So I think tano ni hii hapa, kwamba market imefanya 1 2 3 4. Sawa, alafu kapandisha 1 2 3 4 5. Ndio kitu ambacho nakiona kwamba no. Sawa. So 1 2 3 4 5. Sawa, then market ikarudi kufanya correction, lakini baada ya hapo imepandisha hii impulse. So sijaangalia vizuri, lakini nitai-update hii pia kwamba tano imekamilikia hapa au imekamilikia hapa, ili kama imekamilikia hapa ina maana kwamba market ita drop, lakini kama imekamilikia hapa that means hichi kinachoendelea hapa ni correction, na imeshashuka kufanya hii correction, then imepandisha kama impulse. So tunaiangalia kwamba itaendelea kupanda au itashuka, lakini kwa jinsi ambavyo naangalia hapa still haijaweka setup ambayo okay, itashuka. Kwa nini nasema itashuka? Kwa sababu imefanya impulse 1 2, yani najaribu kuangalia hichi kipati hichi, sawa, hichi ukikiangalia hichi kipati hapa kuna 1 2 3 4 5, na hii ya tano imekuja kutokea ni diagonal. Sawa. So kama ni diagonal ina maana inatupa moyo zaidi kwamba market ita drop, kwa sababu diagonal ikitokeaga tu market lazima irudi katika direction ambayo ilikuwa nayo. So kwa nini nasema diagonal ina 1 2 3 4 5? So I think itashuka. So tuangalie kwamba itashuka mpaka wapi. Then ukishajua kwamba itashuka mpaka wapi, tutajua kwamba wapi pa kuitrade. Ni moja ya Setup ya kuiangalia vizuri kwa wiki hii pia I think. Naomba niende haraka haraka kwa sababu muda wangu sio rafiki. So AUD USD moja imeshuka katika zigzag, ikapandisha, ikashuka, ikapandisha. So market iko hapa, sawa. Na nikijaribu kuangalia kwamba ni pattern gani ambayo inakuwa inaitengeneza hapo juu, ni kama ka sawa, ina pattern fulani kama hiki. So tutaiangalia kwamba baada ya hapo, what I hope ni kwamba ita reverse. Kwa nini itarudi? Kwa sababu ipo kwenye hii zone, sawa. Ukiangalia kwamba iko kwenye hii zone hapa, sawa. So what I'm hope itarudi, lakini kwa haraka haraka kitu ambacho nakiona ambacho is probably inawezekana ndio hicho kinachokuwa kinafanyika. Hii ni moja, mbili, hii ni tatu, hii correction yote ya nne, then itamaliza tano. Baada ya kumaliza tano itashuka hapa ku drop. USD ZAR, USD ZAR nayo ilikuwa na zigzag and nadhani kwamba ile zigzag ilikuwa imekamilika. So kitu kikubwa ambacho na expect ni correction. Yes, ilikuwa ni zigzag na zigzag imekamilika. No, haijakamilika, ila it's almost kukamilika. So to watch out hapa kwamba kama itamalizia kukamilisha hii mzunguko huu wote kwa kuendelea kushuka au itaishia hapa hapa irudi, lakini probability ya kuishia hapa hapa ni ndogo sana, kwa sababu nikiangalia pattern ambayo iko hapa chini sioni kama kuna matumaini ya kurudi juu. Kwa hiyo naamini kwamba bado itamalizia pattern yake. So probably inawezekana kwamba baada ya hii correction hapa inachotembea ni moja, mbili, tatu, nne, hapo itakuja kumalizia tano, na ikimalizia tano na maana kwamba itakuwa A, B, C, then baada ya hapa C ndio tutategemea kwamba market ita reverse kwa kupanda juu. So bado ina setup nzuri ya kushuka. Sawa. So pair nyingine USD JPY, inaomba tuiache kwanza. Sawa. Then the next pair ni JPY pair. Sawa. So JPY nataka nianze na okay. Nakimbizana na muda. Okay, ukiangalia hii naona kama inachofanya ni hichi kwamba moja, mbili, tatu, nne, itamalizia na tano. Ndio kitu ambacho nakiona kwamba inafanya. Sawa. Lakini kuna probability nyingine ambayo ipo kwamba inawezekana kwamba this is one, alafu imefanya correction ya hii, alafu then itamalizikia hapa. Hizi ni all probabilities ambazo zipo. Sawa, kwamba Vizuri hapa kuna moja, mbili, tatu, tumeita tumeishia hapa, nne, alafu tano. Then this is A, hii correction hapa yote ni B, I mean hii hapa, hii correction yote hapa ni B ambayo iko katika this form, alafu then itamalizia C. So probably inaenda juu kufanya C, sawa. Lakini ukiachana na hiyo picha kubwa, tuiangalie hii picha inayoendelea hapa, sawa. Ukiangalia hii picha inayoendelea hapa, utakuja kuona kwamba kuna hii market imetembea ikatengeneza kama triangle, sawa. Na always triangle inakuwa ni sign ya continuation, kwamba market imefanya impulse, imekuja kufanya correction ya triangle, then baada ya correction ya triangle ina maana kwamba market itaendelea kwa kwenda juu. So nini ambacho tunapaswa kufanya hapa ni kuangalia hizi trend line kama zitavunjwa na kuhesabu zile inside waves za triangle A, B, C, D mpaka E. Then ukiona kwamba zimekamilika, market itaendelea na safari yake ya kwenda juu. So that is my predictions. It seems as so hii nayo ina behave hivyo hivyo kwamba baada ya hii hapa imefanya A, B, C, imefanya hii correction, then tunai watch out hii correction kwamba kama itaendelea kushuka au kama itaivunja na kuendelea na kumalizia kwamba hii iwe zigzag, kwamba this is A, B and then C. Kwa nasema C kwa sababu tunataka irudi kwenye hii trend line. Ngoja nikuonyeshe big picture ya CAD JPY. Sawa. Ukiangalia market imekuwa ikiheshimu hii trend. Sawa. So bado ka point kadogo market kuweza kufikia hapa juu. So tunategemea kwamba itafanya ile zigzag hii kurudi kwenye trend line, and then baada ya hii trend line ndio itaweza kudrop kwenda chini. CHF JPY imefanya okay, imekamilika. Then baada ya kukamilika tunategemea kwamba ishuke. Then this is A B. So tuna expect kwamba baada ya hii correction pattern hapa market, okay, tulikuwa tunategemea kwamba hii ni triangle, kwamba market itafanya A B C D E. Sasa tutegemea kwamba baada ya E market itarudi juu kuendelea na safari, lakini tunaona kwamba ni kama trend line ya chini imevunjwa. So kama trend line ya chini imevunjwa, that means we should wait. Probably market itabadilisha uelekeo na kushuka. Kile ambacho tunategemea kwamba hii ilikuwa ni triangle, sio? Au inawezekana ni kutu trigger ili kwamba tujue inashuka, then baadaye iendelee na uelekeo wake. So kwa sasa hivi inabidi tusubirie tuone nini kitakachoendelea. So AUD JPY ina same setups kama wenzake. Gold. So gold imefanya hii impulse kubwa hapa. Wap. Sawa. Then baada ya hii impulse kubwa imekuwa iko katika correction ya this zone. Kwenye hii zone hapa. Kuna very beautiful correction ambayo inakuwa inaendelea. Sawa.
So ina maana kupata clear setup ni mpaka probably market itoke kwenye hii zone. Sawa? Na kama itafanikiwa kutoka kwenye hii zone, ina maana kwamba itatuambia kwamba wapi inaenda. Lakini kwa hapo ilipo inaonekana kwamba market imeshajaribu kuvunja zone ya chini mara tatu, moja, mbili, tatu, na imeshindwa. So probably market itakachofanya hapo, maybe itaendelea kupandisha kidogo. Utaangalia kwenye hii trend line, kama ikifanikiwa kuivunja na kushuka na kuivunja hii zone, ina maana kwamba market itakuwa inaendelea kushuka. Lakini kama itafanya impulse kubwa ya kupanda juu, ina maana kwamba market itakuwa inarudi kule ilipo kuwa inatoka. Okay, GBP CAD. GBP CAD hii pattern ni diagonal 1 2 3 4 5. So tunategemea kwamba baada ya hii tano market itashuka. Kuna diagonal pattern kwenye GBP CAD, so tunategemea baada ya hapa market itashuka. Yes. Baada ya hapo tunategemea kwamba market itashuka mpaka kwenye hiyo zone. Then GBP JPY market imefanya 1 2 3 4 5, then ikashuka A B C. So tunategemea kwamba hii ni A B C. Kwa hiyo tunategemea kwamba market itashuka mpaka to this zone ili kukamilisha mzunguko wa A B C. So iangalie kwamba nini itafanya. It's the same as GBP USD. Sema tutaweka order ya kusell mpaka hii trend line hapa ivunjwe. Yaani trend line ndo ni kama confirmation kwamba ina confirm kwamba kile unachosema kwamba ni pattern ya zigzag au ni nini imekamilika. Sawa? Kama na maana imekamilika au kama ndio pattern yenyewe, ina maana kwamba obvious market itaivunja hii trend line na itashuka. Then ikivunja, tunajua kabisa kwamba uelekeo tuliokuwa tunautegemea ndio huo ambao market inaenda. Sawa? Lakini kama itavunja, lakini the most case ambayo tunaitegemea sana kwenye GBP USD ni market ifanye A B C. Kwa ina maana moja imeshafanya, hii ni impulse, hii ni correction, itamalizia hii ni impulse. So nimekupa scenarios mbili ambazo tunazitegemea kwenye GBP USD, then moja kati ya hiyo scenario itatokea na nita update wale watu ambao wapo kwenye mentorship au kama utapata fursa ya kuweza kuisikiliza. Then hii pia tuna expect kwamba this is 1 2 3, no, this is A B C imekamilika, then nashuka correction. Kwa hiyo ishafanya correction ya A B, then itashuka katika form ya C. GBP AUD imemaliza impulse, then imeshuka 1 2 3 4 5. So inaweza ikawa hivyo au inawezekana ikawa ni zigzag kwamba ni hivi. So nategemea kwamba this is A, this is B na hii itakuwa C. Nakupa probability mbili ili kwamba zikae kichwani kwako ili utaangalia kwamba ipi inayotokea. Inawezekana hii ikawa ni impulse imekamilika, au inawezekana ikawa ni 1 2, itashuka 3 4 5 na kuendelea. Lakini probability ya kwanza ambayo tuna expect inakuwa ni zigzag. So tuna expect kwamba hii ni A B C. Euro GBP kulikuwa na hii ni setups ambayo naitegemea, sio naitegemea, nimeanza kuiona muda mrefu lakini bado naamini kwamba hii ni impulse, after then market inafanya hii correction. Baada ya hii correction market itamaliza na hii itakuwa ni A B C. Hicho tunachotegemea.
Nikiangalia hapa kinachoendelea, market imefanya hii impulse up, then imeshuka kwenye hii correction. Subiria mpaka hii correction imalizike, hii trend line hapa juu ikivunjwa, unaweza ukawa umepata entry point ya kuingia. Eurocard hii ni A B C. B yake imekuwa katika fomu ya triangle na inatupa msisitizo zaidi kwamba inaweza ikawa A B C. Then Euro AUD imefanya impulse 1 2 3 4. Correction yake ya 4 ipo katika fomu ya triangle. So after this triangle na tukiona hizi trend line zimevunjwa, tutapata entry ya kuingia sokoni. Euro JPY pia imeshuka kama hivi, tunaangalia kama hapa itaweza kuvunja trend line na kuweza kuendelea. Then kuna NZD CHF, nikipima hapa, okay, naona hii ni kama ABC. Then kinachonipa interested zaidi ni hichi hapa, hii ni diagonal. So nategemea baada ya hii kitu hapa kuwa imekamilika, market itavunja hii trend line hapa na itashuka. So kama ikivunja huku juu, ina maana kwamba safari ya chini haipo. Euro CHF imefanya impulse ya kupandisha afu ipo katika correction. So let's wait after this correction ili tuweze kuingia. AUD CHF 1 2 3 4 5 imefanya impulse na baada ya impulse imetokea triangle. So kuna two probability, inaweza ikapandisha kwa sababu unaweza kusema kama let's say like this is A, kwa sababu ina wave tano ndani yake. Tuseme kwamba hii ni A, sorry, tuseme hii ni A, then this is B, after malizia C. Au kama itafanikiwa kuvunja hii trend line itavunja hii zone. Kama haitafanikiwa, ina maana kwamba market itarudi chini. So ni sisi kuweza kuiangalia kwamba market itakuwa inaelekea wapi na kukupa updates na kuupdate signals. Hii ni 1 2 3 4 5. So kwa leo naomba tuishie hapo, lakini naomba nikukumbushe baadhi ya tips kwenye Elliott Waves au kwenye strategies ambazo nafundisha Elliott Wave na price action. Kwenye Elliott Wave tunategemea vitu vitatu kuconfirm kwamba pattern imekamilika. Tunategemea kupima kwa Fibo, tunategemea kuhesabu waves za ndani, inside waves, sawa, na tunategemea zile sheria zote za Elliott Wave kuwa zimefuatwa. Yaani kwa mfano kama nilivyokuwa naelezea kwa sababu nisema inaweza ikawa ni impulse au unaona kama ni impulse, ina maana kwamba ni jukumu lako kule sehemu unaposema kwamba unaona kama naona kama ni impulse, kurudi kwenye time frame ndogo ili kuweza kuconfirm kwamba iko sawa. Je, wave za ndani zimekamilika? Na kama wave za ndani zimekamilika, je, umeapply vipimo? Sawa, watakuwa uapply vipimo kama Fibonacci na vitu vingine. Kama hivyo vyote vikishakuwa confirmed kwamba viko sawa, then itakupa uhakika wa kufanya entry au kuingia kwenye hizo sehemu ambazo tumezipredict kwamba market inaweza kuelekea huko. Thanks for your times. Usisahau kusubscribe na kushare na watu wengine ili usiweze kupitwa na fursa kama hii. Lakini bado tuko katika trainings. Kama unahitaji trainings, hakikisha kwamba unaniona. Usisahau kupata huduma za brokers ambazo tunazitoa na services mbalimbali za kuwasaidia watu katika issues za brokers na other services. Thanks so much. Nashukuru kwa muda wako. Have a great time. Have a good trading week. Bye.